Barabara kiwango cha Molam kama ambavyo kinaonekana, na hapa ni Kimara Temboni. Kimara Temboni kwa maana ukitoka Kimara Temboni pale roundabout mpaka kufika huku ni kama kilomita 2 hivi na nusu. Unafika sehemu moja inaitwa Maji Baridi. Ni safari ambayo nimeifunga kimsingi kuja kutizama tu kazi za kibunifu ambazo zinafanywa na wabunifu wa Tanzania kuleta suluhu ya matatizo ya kiteknolojia ya Tanzania. Sawa sawa. Na nikitaja jina la Gadios Mangana sio jina geni sana, kwa sababu mara ya kwanza tuliwahi kushuhudia kazi zake ambazo zimewahi kufanya za kiteknolojia zikitatua changamoto za teknolojia, kutengeneza mitambo mbalimbali. Kwa sio jina rahisi. Tunataka tuone ni kwa namna gani pia kazi ile iliweza kusaidia kuchochea pia maendeleo ya teknolojia pengine, au kuchochea ari ya ubunifu zaidi katika kuleta suluhu ya matatizo ya kiteknolojia hapa nchini. Ni hapa Kimara Temboni. Ungana na mimi, naitwa Malik Mansur. Hii ni Global TV. Karibu Kimara Temboni, Maji Baridi. Wenyewe.
Yes. Bwana karibu.
Asante sana. Bwana Gadios, mambo vipi bwana?
Karibu sana. Yes. Tunamshukuru Mungu.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Karibu sana. Bwana, karibu mimi au karibu wewe?
Karibuni sana. Wewe nataka kuambia karibu sana.
Kama tulivyokubaliana.
Naam, karibu, karibu.
Asante sana.
Ndugu yangu mwandishi.
Naona shughuli bado zinaendelea.
Shughuli zinaendelea kama kawaida. Kidogo tuna jambo jipya.
Jambo jipya.
Tuna jambo jipya tumelifanya kwa mwaka huu.
Bana, niko curious sana kuja kutembea na kuja kutizama pia.
Naam, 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 naam.
Nilipata hamu ya kuja kuangalia namna gani pia bidhaa za kibunifu zinavyoendelea hapa Tanzania.
Sawa, karibu sana.
Obvious kwako hapa. Bana, asante sana. Mimi nimefika. Ni Kimara Temboni hapa Maji Baridi, nyumbani kwa bwana Engineer Gadios Mangana. Tumekuja kutembelea na kama nilivyokuambia ni mbunifu wa masuala ya teknolojia, bidhaa za kiteknolojia. Tunajua taifa letu bado linaendelea kusisitiza kuhusiana na ubunifu wa bidhaa za ndani, utengenezaji wa bidhaa za ndani, hasa kwenye upande wa teknolojia. Kidogo mambo yanaweza kuwa si makubwa sana, kwa sababu hawa wabunifu ni wachache na wamekuwa hawaonekani sana. Na leo tumekuja kutembelea kwa mara ya pili sasa. Leo tuna kitu kingine hapa, nimeambiwa kuna automatic printing machine kutoka kwa bwana Gadios Mangana. Last time tuliwanda sana, tulishangaa namna ambavyo uwezo wake wa ubunifu uliweza kutengeneza bidhaa ya Kitanzania ambayo inatengenezwa hapa hapa ndani, kuleta suluhu ya upatikanaji wa bidhaa za kiteknolojia hapa ndani. Leo tuna printing machine. Nadhani moja kati ya bidhaa ambayo nafikiri moja kati ya mashine ambazo zinahitajika sana Tanzania, hasa katika uchechemuzi wa viwanda vidogo vidogo. Na mimi printing machine inaenda kutengeneza t-shirts na kwenda kutengeneza mifuko packages za bidhaa kubwa, sijui maunga wa ngano nini, sijui unga wa kawaida. Ni moja kati ya kifaa ambacho kinatumika kwa kiasi kikubwa kufanya shughuli hizo. Tutakutana na mtengenezaji ambaye ametengeneza kutoka Tanzania, made in Tanzania, Gadios Mangana product engineer. Hii hapa mashine automatic kabisa. Ukiangalia ni kama mpya, Kama mpya imetoka mbele, lakini trust me imetengenezwa na bwana Gadios Mangana. Tunapiga naye story hapa hapa tuweze kuona ni kwa namna gani pia alivyoanza mpaka alivyofika hapa ambapo alipo. Gadios Mangana.
Naam, naam, karibu.
Mambo vipi bwana?
Mungu anatusupport, tunashukuru.
Habari ya siku. It's been while.
Sio mbaya. Yeah, sio mbaya, yeah.
Na mara ya mwisho tukumbushe kidogo. Ulikuwa umebuni jambo gani?
Tulikuja kwanza, tulianza kuonekana kwenye mashine zile za sanitization za corona zile. Lakini baada ya hapo tukaja mashine za nyama, lakini baada ya hapo nikawa nimetengeneza ule mtambo wa kutengeneza mipini. Ilikuwa ni less machine lakini special kwa ajili ya kutengeneza mipini ya pembejeo za kilimo. Lakini nimeenda hatua nyingine mbele kidogo, tumetengeneza mashine ambayo ni automatic printing machine with dryer.
With dry.
Exactly. Kwamba ni mashine ambayo ina print mifuko ya nafaka na ina print katika system ya rangi nne bila kubadilisha badilisha, yani una seti ni rangi nne, mfuko unatoka. Lakini ni mfuko pia size zote kuanzia kilo 100, kilo 50, kilo 50, kilo 25, kilo 5, kilo 10, na tumedesign kwamba itumie umeme ambao ni kidogo sana, kwamba kwa mtu wa kawaida pia anaweza kuweka hata chumbani, akaweka chumbani, mtu ni mfanya biashara lakini ana eneo dogo sana. Ni mashine ambayo tumeitengeneza kwamba haufidi, yani kwamba haulishii.
Ukishapanga mifuko ni kama photocopy zile za karatasi, kwamba unapanga mifuko yako hata 500 mia ngapi, una seti. Mashine hii ina timer, unaweza kucommand kwamba ninataka mifuko 50, ninataka mifuko 200. Lakini in case kwamba umeiwasha labda ukaamua kwenda kazini, inafanya kazi yenyewe. Ikishafikisha idadi husika inasimama kwa idadi ile ambayo umecommand hapo kwenye counter.
Inasimama.
Kuna sehemu nitakuonyesha hapo, lakini zaidi ya yote ni kwamba ikitokea emergency, umeme pia umekatika, ukirudi haiharibu program. Tumeipa kidogo uwezo wa ufahamu kwamba inajua kwamba umeme ulikatika, ikirudi haianzi zero. Kama ilifikisha mifuko 47 na ulikuwa unataka 50, itamalizia ile mifuko yako mitatu na itakata.
I say, ni kitu kikubwa kidogo. Hebu nataka nione kwanza kufahamu wazo lilipokujia mara ya kwanza. Yaani nini lilitengeneza hii wazo ya kutengeneza hii mashine? Ilikuwaje? Alafu tuende kwenye mechanism sasa.
Okay, nashukuru sana kwa swali lako. Mimi ni mbunifu, lakini ni mbunifu kidogo ambaye ninajitahidi, na sio kwamba ni mbunifu peke yangu, niko nchini, wako wengi, lakini ninajitahidi kufanya vitu ambavyo ni upgrading, ambavyo ni vya kiwango cha juu, kwa sababu tumekuwa na changamoto ya kuonekana kwamba hatuwezi kufanya jambo Tanzania, lakini mimi najitahidi kufanya jambo ambalo ukikompetiti na bidhaa ambazo zinatoka nchi za walioendelea, hata bidhaa yangu wakati mwingine inaweza ikashinda, kwa sababu ninatumia maximum performance, natumia viwango vya juu vya ubora, vya mafanikio, natumia akili sana kwa ajili ya kufanya vitu vyangu. Alikuja mteja akaleta wazo, akasema bwana, mimi sitengenezi tu vitu nikapanga mahali kuuza. Hapana.
Out of blue, yes.
Ya, mimi na wateja wanakuja kwa sababu wananifahamu kwamba huyu bwana ana kibali cha ubunifu. Mungu kamtunuku jambo hili la swala la ubunifu. Kwa wateja wanakuja na idea zao. Mwingine alikuwa anatamani kununua mashine nje ya nchi, lakini anakumbuka kwamba okay, kuna Gadias Mangana yuko Kimara Temboni, kwa nini nisimpelekee hii idea? Kwa hiyo mteja anakuja hapa, na tumetengeneza mashine nyingi kubwa, na sio wote wanataka tuzirushe, lakini ile ambayo tunapata nafasi ya kuonyesha Tanzania kwamba tumefanya, basi ndio kama hivi tunasema njoni angalieni na hichi tulichokifanya. Kwa hiyo ni mteja alikuja akasema anatamani mashine ya kuprint mifuko, ana kiwanda cha unga, lakini amepata changamoto kwamba akipeleka mifuko yake kiwandani mingi, kwa mfano mifuko 6,000, anaambiwa njoo labda baada ya siku 2 ndio uchukue package yao. Kwa hiyo na nikapata neema ya kwenda kuangalia mitambo yenyewe. Yale mamitambo ni makubwa sana na ni three phase, kwa maana kwamba yanatumia pia umeme mkubwa, lakini pia yanatumia wino mwingi.
Okay.
Kwa hiyo nikamtia moyo kwamba mimi nina uwezo moja wa kutengeneza mashine ambayo ni ndogo but heavy duty, means kwamba ina long life. Ukitengeneza kitu ambacho ni heavy duty kina long life. Chuma ambacho tumetumia tutakuonyesha ni vyuma ambavyo ni strong, vyuma ambavyo ni vizito sana. Tumetumia pipe ambazo ni class D. Mahali ambapo tumepungua sana ni class C. Kwa hiyo ni chuma ambacho ni strong, sio chuma ambacho ni sio vyuma vyepesi vyepesi kwa ajili ya kutengeneza mashine hii, kwa maana ya kuipa urefu wa maisha. Kwa hiyo nikamwambia kwamba mimi nitatengeneza mashine hii, tutaondoa yale system yale marola ya mashine nyingine za Kichina na ambazo ziko Tanzania. Tutatengeneza kitu simple kama photocopy za kawaida. Lakini nikamwambia ili kuepusha umeme mwingi nitatumia system ya upepo. Umeme utafanyika kama sehemu ya driver, yani umeme mdogo kama wa redio kupushi driver, lakini mashine inatumia upepo.
We.
Kwa hiyo ukiwa na kamtungi kako ka kawaida kabisa kadogo unafanya kazi. Na hiyo ndio mahali ambapo nimefikia kwamba tunatengeneza ambayo inatumia umeme mdogo sana, means of single phase. Kwa umeme ukikatika unaweza ukatumia generator ndogo kabisa na mashine ikafanya kazi. Unaona chuma chenyewe kwamba tunatumia vyuma ni class cha moto sababu ya jua, class D. Chuma ambacho ni strong. Tumia umeme ambao ni single phase, umeme mdogo sana, na ni kwa ajili ya tutawaonyesha driver kule ambao ndio central process unit CPU, ndio kichwa cha kudrive program zote, kwamba mfuko umeprintiwa, mfuko utoke sehemu ambayo ni imewekwa uletwe kwenye print system. Ukishamaliza kupeleka kule kwenye print system, usogezwe upande wa dryer. Mfuko unaotoka kwenye mashine hii moja kwa moja umekuwa ni umekauka.
Umeshakauka.
Kwa sababu mashine yetu ina print kwa lisali moja. Medium speed ni mifuko 9,000. Maximum speed mifuko 900, samani. Maximum speed ni mifuko 1500.
Maximum speed, kwamba unataka ile haraka haraka, chan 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 chan, ina perform kwa lisaa mifuko 1,000.
Toka hapo mifuko imekauka.
Imekauka, utaona hapa.
I
Haya, hatuongei vitu vya Tutakuja kuona.
Tutakuja kuona. Nataka nione hiyo mechanism ya kupata ramani ya hii mashine.
Naam. Sawa.
Nikiangalia mimi kwa sababu nishaziona photocopy machines.
Sawa.
Naona kama ni photocopy machine ile ya karatasi ile kubwa. Ndio nataka nione the idea actually imetokana na hiyo scenario, hiyo mechanism au imetokana na nini?
Hapana, huwa tunapata ufahamu mwingi na ni ukweli kwamba tuna uwezo wa kufanya vitu vingi. Vijana wangu wana ufahamu pia mkubwa, wananisapoti kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu wana ule ufahamu wa chuma, kuunga, kufanya. Mimi nina ufahamu wa ubunifu. Wao ni wataalamu kwenye upande wa kuunga na kuunga vyuma, na nitakachowaambia nikatie hapa, fanya hivi hapa, choma hivi, wanatumia mashine. Unaona tuna mashine aina zote ambazo ni za kisasa tunatumia katika mashine hii. Tumeunga kwa kutumia MIG mashine. Kila kitu tunakata vyuma vyetu kwa kutumia plasma tunayo, tuna mashine zote tunazo. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo tumepungukiwa katika kuunda jambo letu. Sasa kesi ambayo inakujaga ni kwa sababu ubunifu ni gharama kubwa, ni swala ambalo ni la gharama. Lakini kama sasa hivi hapa tumeshafanikiwa kutoa hii ya kwanza, utaona sasa nyingine ndani ya wiki 3 tunaweza kuzitoa. Lakini hii ya kwanza kidogo inakuwa ni ile ufahamu unatakiwa ufanye kazi up to function. Maana tokea tumewaambia kwamba kuna jambo letu tunalifanya, mnaona kwamba ilichukua muda, ni kwa sababu ni jambo la kiubunifu. Hakuna mahali tulipoenda tukakopi, hakuna mahali tumeona kwenye mtandao tukasema tuige hii. Ni idea ambayo ni ya kwetu sisi peke yetu, na at the end of the day imeperform.
Nataka nijue hizo panga pangua, chomelea, chomoa, sijui hivyo imechukua time gani mpaka inakamilika? Kwa sababu mwanzo ilikuwa ni wazo, kwa kuhamisha kutoka kwenye ubongo kuleta kwenye hii picha si jambo rahisi kidogo. Hizo panga pangua, chomoa chomoa zimetumia time gani?
Kusema ukweli ni jambo ambalo limetugharimu muda. Imetugharimu muda. Huwezi amini ninachokuambia, mashine hii imetumia miezi 6 plus. Miezi 6. Lakini baada ya kuikamilisha mashine nyingine tumetumia miezi 3. Kwa nani, wiki 3. Lakini hii ya kwanza katika swala lake la ubunifu mpaka full function without error tumetumia miezi 6. Na hii miezi 6 ni kwa sababu ndugu yangu, sisi ni watu wa kawaida. We don't have any support. Hatuna nguvu yoyote nyuma yetu. Kwa hiyo utatafuta, unachukua advance wakati mwingine ya mteja, ndio hiyo hiyo unatakiwa utumie kuitengenezea mashine, ndio hiyo ubalance maisha yako pia yaende, na vijana wapumue na mambo yao yaende. Ushafahamu? Lakini ingekuwa ni kwamba mko vizuri, vichwa vya ubunifu viko mezani, nyuma hakuna ghasia, ni vitu tungefanya kwa muda mfupi sana, muda mfupi sana.
Hebu tuitazame sasa application na implicability ya hii mashine yenyewe ya printing kutoka kwa Bwana Gadius Mangana. Tumezungumza sana namna ilivyokuja na namna ilivyokuwa. Hebu tuone sasa inafanyaje kazi. Gadius, hebu unaweza kutupitisha hapa namna gani inaweza kufanya kazi mashine hii nzuri.
Okay.
Naona vyuma vimenyooka. Yaani nikiangalia ni kama some sort of ya vitu vya nje. Vyuma vimenyooka. Siri yake nini hiyo?
Tuna tools. Hatukunyimwa vyote. Ni kwamba mimi nimeinvest maisha yangu kwenye vifaa. Ufundi uko ndani ya damu, ufundi uko kwenye akili yangu. Nikilala hata nikiota naota ufundi na ubunifu. Kwa hiyo siwezi nikaona kifaa nisikitamani, nisikichukue. Kwa mafanikio yangu ni tools, kwamba tuna vifaa vya kujitosheleza kufanya baadhi ya vitu kwa ngazi zetu.
I say kwa ngazi, product yake ni quality, kwa maana hata chuma chake jinsi ambavyo kime.
Yeah.
Hebu tupitishe basi tuweze kuona ni kwa namna gani this works.
Asante. Asante.
Ndio?
Hii mashine inatumia umeme wa kawaida ambao ni single phase, ambao uta apply single phase umeme una apply hapa.
Okay.
Hapa ni mahali pa kuingiza umeme. Ukishaingiza umeme hapa ni pa upepo hapa. Kwa hiyo unachukua upepo wako kutoka kwenye compressor ya kawaida, hapo tumeconnect. Baada hapo utafungua upepo. Utafungua upepo. Ukishafungua upepo sasa unawasha mashine yote kwa ujumla. Huku ni operation, hapa unawasha. Kwa hiyo ukiwasha mashine inakuwa imewaka na counter inakuwa imewaka.
Counter hii ndio utaseti idadi ya mifuko unayoitaka kwa mfano na vitu vingine, na kuhesabu mifuko kwamba leo nimeprint. Huhitaji mtu akuhesabie, yenyewe itahesabu kwamba mifuko iliyoprintiwa ni mingapi. Na baada ya hapo sasa
So, kwa hiyo hivi vyote hivi umevitoa wapi?
hizi ni nani zinauzwa? Hizi ziko, bahati nzuri tuna maduka ya wajasiriamali walioko Kariakoo kule. Hivi vyote ni vifaa ambavyo hatutengenezi sisi, viko dukani tayari.
Kwa hiyo una kulingana na ubunifu wako unaona kitu gani ukiweke sehemu gani.
Unakwenda tu kwenye kitu gani nikiweke kwenye maeneo.
Hata hii counter hii tunaweza.
Hata counter, vyote hivi ni vifaa vidogo vidogo ambavyo vinauzwa. Wewe unatakiwa upewe tu ufahamu wa kujua kwamba hichi kifaa nikitumieje kufanya vitu vyangu.
Alright. Sawa, tuendelee.
Naam, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo ni tunawasha mashine kwamba hapa unaanza na system ya mashine kwamba ume tension. Yaani kitendo cha kubonyeza hapa ni kwamba nime tension baadhi ya vitu tutafungua baadaye mtaviona. Na baada ya hapo sasa inaingia operation. Operation tutaweka sasa mfuko muone. Hapa wamefungua. Wamefungua kwa sababu wamefungua, utaona huku ndio kuna CPU, Central Process Unit.
Okay.
Ndio ubongo wa mashine uko hapa. Hii unavyoiona, hii system kazi yake ni compressor inazalisha maji pia. Kwa hiyo hapa panachuja maji kama unavyoona, hapa panachuja oil kama ili isi damage cylinder za mashine kule.
I see.
Kwa hiyo tumetengeneza katika ubora wa kuilinda pia mashine. Lakini hii system yote unaona pia nimetengeneza mimi mwenyewe. Lakini system kubwa ni upepo. Hapa ni umeme. Niko vizuri pia kwenye swala la umeme, niko vizuri sana kwenye swala la upepo na mambo mengine. Kwa hiyo tutawasha, mtaona function yake ilivyo. Hapa patawekwa sasa mfuko. Tunaweka mfuko muone.
Okay.
Michael, tutaweka mfuko sasa muone jinsi mashine inavyofanya kazi. Mashine inavyofanya kazi. Tutaweka mfuko hapo, ambapo hapa mahali ndipo mahali tunapanga mifuko. Hapa panapangwa mifuko, utapanga mifuko kwa idadi yako unayoitaka. Hata kama itakuwa 50, 300, 100 ngapi, inachukuliwa moja moja, moja moja, moja moja mpaka inaisha. Inaprintiwa. Kwa hapa tutawasha mashine, then mtaona function yake. Hapa sasa naruhusu operation ifanye kazi.
Operation sasa. Sawa.
Naruhusu operation. Nafikiri umeona. Unakuja huku nyuma sasa. Unakuja huku nyuma sasa. Sasa nafikiri unaona mfuko ambao umetoka. Unaona mfuko umetoka. Mfuko umetoka moja kwa moja ambao umeprintiwa. Wetu ndio huu mweupe, unaweza ukazungurusha ukauona sasa. Haya, weka sasa waone jinsi mashine inavyoweza kuprint. Weka mfuko hapa. Hapa ni mahali unapanga mifuko. Mfuko umewekwa ni mweupe, unaweza kuona upande zote kwamba hakuna chochote. Mfuko sasa mtaona unavyofanya kazi hapo. Sasa tunaruhusu mashine yetu kwamba ioperate. Mfuko una nani kama kawaida, shapakwa rangi tayari. Utaona mfuko utatokea hapa. Mfuko wetu unakuja ukiwa umeprintiwa tayari. Nafikiri unaona, na rangi inakuwa imekauka. Rangi imekauka kabisa kwa dakika hiyo hiyo, kwa sekunde hizo hizo unaweza kuona rangi kwamba imekauka, haiwezi hata kumchafua mtu, imeprinti.
I said.
Lakini tunaweza kubadilisha pia mfuko mwingine wa rangi kwa dakika hii bila kuzima mashine, ukaona inabadilisha rangi hapo hapo. Kwa hapa ni mfuko mwingine wa rangi, utaona unabadilisha rangi, unatoka tofauti na mara ya kwanza. Unaona sasa umetoka mfuko mwingine ambao una rangi nyeusi.
Manake hii ni nyekundu, hii ni nyeusi.
Hii nyekundu ni nyeusi, lakini unaweza ukaprinti rangi nne kwa wakati mmoja pia. Na unaona hata huu ni kwamba hauwezi ukachafuka kwa sababu mashine yetu ina dryer, ina printi na kudry hapo hapo.
Na kudry.
Sasa nafikiri zoezi hilo mnakuja mwanze kuona mechanism jinsi zinavyofanya kazi. Utaona mechanism hii ndio tulisema ni CPU. Hii ndio control unit. Mashine yote imebebwa hapa.
Na upepo unatoka.
Hizi ndio control unit zake hizi. Ina control kwamba kule tutakwenda kule mtaona. Huku kuna umeme ambao ndio una perform.
Kwenda kule mtaona kazini, mtakuja hapa mtaona ile CPU kule, ile CPU kule ndio inaofanya kila unachokiona hapa sasa. Hii mechanism yote ya cylinder inatumia upepo na umeme ambao ni kidogo sana. Kila unachokiona, rangi zetu tumefidi hapa na tumeweka rangi kidogo kwa ajili ya kuonyesha, lakini ni kwa lisali moja ni mifuko 900 inatoka performance kwenye mashine hii hapa. Nafikiri unaweza ukaona system yenyewe jinsi ilivyo. Hapa tunaonyesha namna haya maeneo ni maeneo ambayo ndio tunaweka rangi kidogo. Yaani rangi yetu ni kidogo lakini kazi kubwa. Hapa ni mahali ambapo unaweka rangi kwa ile alama ambayo unataka mfuko utoke na rangi gani. Kwa kama ni blue hapa utaweka blue, kama ni nyekundu utaweka nyekundu hapa. Kama ni njano kama mlivyoona, au rangi yoyote ambayo mteja atakuwa amechagua ndio rangi ambayo itakuwa inawekwa hapa. Kwa mashine ikienda ndani, huu ubao unaouona hapa ndio kuna mihuri ya kuprintia ambayo ikishuka chini utaona inagandamiza mfuko wenye rangi, mfuko unatoka ukiwa umeprintiwa. Na tutaonyesha sasa, utaona kwamba hapa ndio system ambayo imeenda imepaka rangi, alafu hapo ina print sasa. Shamaliza kuprint, mfuko utatoka ukiwa ambao tayari uko printed kama unavyoona. Mfuko unatoka ukiwa uko printed, na unachagua kwamba ni rangi gani ambayo unaweza ukaamua kuipaka au kuiweka. Kwa hii hapa ndio kuna, hichi ni kibao ambacho unakiona kinashuka. Hichi ndicho kinachoshuka na kina muhuri. Hapo rangi inapakwa kwenye kibao. Hapo utaona hapo inashuka kuprint. Nafikiri maelezo mengine, hizi huku ni control ambazo zina control kwamba mashine ifanye hivi kwa wakati gani, iprint, ifanye kitu gani.
Tumeshuhudia kwa pamoja ubunifu wa Gadius katika kutengeneza hii printing machine ambayo kimsingi umeona inatengeneza, ina print mifuko ya nafaka. Lakini Gadius, matumizi yake mengine unaweza kuitumia kwa ajili ya nini? Kama tofauti na nafaka.
Asante. Hii mashine unaweza ukaprinti packages, kwa maana vifungashio, mifuko ya vifungashio. Tukiweka t-shirt kule mbele ikipita ina print. Wewe unachotakiwa kubadilisha ni ile artwork ya hapa chini, kwamba kwenye huu muhuri unabadilisha artwork yoyote ile.
Kwenye huu muhuri sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaprinti mifuko, unaweza ukaprinti kitambaa, unaweza ukaprinti nguo, ukaprinti vifungashio. Kwa sababu unabadilisha tu aina ya rangi na aina ya material, ndicho kinachofanyika. Lakini pia tuna uwezo wa kutengeneza kubwa zaidi ya hii kwa mteja ambao labda ni industrial, anataka kitu kikubwa sana. Tunaweza kutengeneza mashine ambayo inaweza kuprinti mifuko 9,000 kwa saa, inaweza kuprinti mifuko 10,000 kwa saa, sio kwa siku, kwa saa. Tuna uwezo, maana tumesha manage kitu ambacho tulikuwa tunakifanya hapo awali.
Sawa. Ya, tatizo la bidhaa za ubunifu wa Tanzania hasa upande huu wa teknolojia, changamoto kubwa inakuja hasa kwenye upande wa gharama, hasa inapokuja kwenye swala la mteja anapotaka sasa kuzipata hizo bidhaa. Ukipeleka sokoni kwenye ushindani inashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya gharama zake zinakuwa kubwa sana, pengine kutokana na mazingira ya ubunifu. Wewe umetumia product za hapa hapa ndani mpaka kumaliza hivi vitu, upatikanaji wake wote umekuwa ni wa hapa au kuna vitu umegeza kutoka nje?
Naam. Mimi sijaagiza kitu chochote.
Kwa product zote zimetoka hapa ndani,
Vitu vyote vinapatikana hapa nchini. Tuna hapa nchini.
hapa hapa nchini. Gharama zake sasa
Gharama zake kwanza, naam.
zina compete na gharama za printing machine hizo nyingine?
Kwa mfano ukiagiza mashine kama hii kutoka China ambao ni ya rangi nne, kwa mfano inaweza kukutolea rangi nne kwa wakati mmoja. Rangi nne haimaanishi kwamba ni lazima uprinti rangi nne. Unaona hapa tumegusa tu button imeprinti rangi, imebadilisha, bali ikatoa hii ikaweka nyeusi yenyewe automatic. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ikiwa rangi nne, rangi mbili au print, rangi moja au print, wewe ndio unachagua kuanzia nne kurudi chini. Na kitu kingine, mpaka mteja anakuja kwetu anajiamini, anaamini kitu kimoja kwamba bidhaa niliyoitengeneza mimi maintenance yake itakuwa ni rahisi. Mtu amechukua katika location nzima ya Tanzania, unapiga tu simu kwamba bwana, mashine ina shida fulani, kijana atakwenda au mimi mwenyewe nitahusika. Hiyo ndio faida namba moja, unapata guarantee ya mtu aliyetengeneza, sio ya kuagiza. Lakini namba mbili ni uhakika wa pesa yako ulioinvest, kwamba nimeweka mahali ambapo naona wanatengeneza pale. Kwa hiyo unaweza kuifuatilia vizuri, na chochote kitakachotokea ni rahisi kuja ofisini kwamba bwana, mashine iko 1 2 3.
Lakini namba tatu, niongee huu naongea ukweli. Mimi sitengenezi vitu ambavyo ni fake. Najitahidi kutengeneza vitu ambavyo ni genuine, vitu ambavyo ni imara sana, kwa sababu nimekuwa nikiwaangalia wazungu Wajerumani kazi walizokuwa wanazifanya, tools zao. Unaona mashine tuko nazo ni za Italy, mashine za Ujerumani, mashine za wapi, kwa sababu nina believe genuine. Ni mtu ambaye ninaamini kwamba kitu original kinafanya kazi zaidi. Ndio maisha yangu. Na swala la gharama, tunakaa na mteja tunazungumza kwamba wewe unataka kitu cha namna gani. Kama hela yake haina uafadhali, tutamtengenezea kitu kwa standard. Lakini kama hela yake ni ndogo kabisa, kazi hiyo hatutachukua, kwa sababu soko letu litaenda kuvurugika huko mbele. Tunajitahidi kutengeneza vitu ambavyo ni standard.
Bidhaa kweli ni standard kwa maana ya ubora, ubora wake unakuwa ni mkubwa, lakini bei yake na bidhaa nyingine za mashine kama hizi ni shindani, kwamba una uwezo wa kuweka hii mashine hapa na kuweka mashine ambayo imetengenezwa Ujerumani, hii ikaonekana iko cheap zaidi kuliko ipo, kwa sababu zinashindwa kununulika mashine za wabunifu wa Tanzania nyingi, kwa sababu zinaonekana zina gharama kubwa kuliko za kuagiza.
Hapana. Kwa mahesabu na utafiti uliofanyika ni kwamba mashine zetu bei zake ni nyepesi ukilinganisha na mashine ambayo itaagizwa kutoka China au itaagizwa kutoka mataifa Uturuki na mataifa mengine mpaka ifike hapa, bei zetu sisi ni afadhali kabisa.
ukilinganisha
Na ule uimara wa kifaa husika, bei zetu sisi zinakuwa ni afadhali kabisa. Naam.
Kwa makadirio sasa, tuikadirie hii mashine ili tuilinganishe na bei za kimataifa.
Hapana. Kwenye swala la makadirio, mteja atakayekuja ndo tutamuelezea uhalisia kwamba mashine hii tunatengeneza kwa gharama kadhaa. Na kila mtu anakuja na ufahamu wake kwamba mimi nataka mashine, lakini mashine yangu walau wewe, si tutakaa chini tunakubaliana kiasi chako cha hela ni hichi. Kwa hiyo mashine wewe tutakaotengenezea tutaondoa hichi au tutazidisha hichi. Kila mtu anakuja na idea anayoitaka yeye. Kwa hapo ndo kunakuwa na system ya gharama kamili ya mashine.
Nitakuuliza swali la mwisho kuhusiana na government, namna serikali ambavyo imekuwa ikiwasupport nyinyi wabunifu wa hapa ndani, au kama una wito, rai kupeleka kwa serikali kulingana na haya. Karibu sana.
Kwanza nitazungumza vitu kidogo ambavyo ni tofauti kwa serikali yetu. Serikali yetu kidogo imekuwa na tunaweza tukasema ni usingizi wa mbiso, yani kwamba haijafahamu kwamba nchi zote ambazo zimeendelea sana, zimefanikiwa mno, zimetegemea wabunifu. Nakwambia ukweli, nchi zote zilizofanikiwa, ukisikiza historia ya mwaka 93, China ilikuwa karibia inalingana lingana na Tanzania na hata kipito yake ilikuwa sio shindani sana na Tanzania. Lakini wenzetu walishagundua kwamba ubunifu ndio lulu pekee ya nchi, na wakawatumia wabunifu kwa ajili ya kuinyanyua nchi yao. Lakini Tanzania ni nchi ambayo lazima tuzungumze ukweli, imelala usingizi wa mbiso kuhusu wabunifu. Nitakupa mfano ambao ni rahisi sana, mfano wa ajabu kabisa. Uganda, Mungu amewashika mkono, wanainuka sasa hivi kwenye ishu ya ubunifu. Museveni alimchagua Waziri Monica ule wa viwanda, sayansi na ubunifu. Nchi yetu haina hicho kitengo cha ubunifu. Uganda wana kitengo cha ubunifu, ushanifahamu? Na baada ya kuweka nguvu, kugundua kabisa kwamba dunia, mataifa yamekuwa juu kwa sababu ya ubunifu, wakaweka kitengo cha ubunifu, Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu, ambapo kwetu hicho kitu hakuna kabisa. Hawaamini kupitia issue ya wabunifu. Ndugu yangu, hapa nchini kuna wabunifu wengi sana na wanafanya vitu vikubwa. Nitakueleza mambo ya tofauti. Unaona compressor hiyo ambayo ilikuwa ni silence. Hiyo compressor ilishagunduliwa hapa nchini muda mrefu sana na mbunifu mmoja anaitwa Kimaro, yuko Mzinga kule, miaka zaidi ya 6, lakini compressor zimeanza kuingia miaka miwili sasa hivi nchini hizi za silence, lakini alishakuwa amegundua hapa nchini. Nchi na watu wanafanya vitu vikubwa vikubwa, lakini taifa kama taifa halitambui wabunifu wala kuwaelewa. Uganda baada ya kupiga hatua hiyo, tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu walifanikiwa kwenda mwezini kupeleka sayari. Mganda wa kwanza alienda sio mwezini, alienda sayari ya juu, anga za kimataifa za juu, wakapandisha satellite ambayo ni ya lugha ya Kiganda, inafanya vitu vingine. Ni hatua kubwa kwa sababu umeelekeza nguvu katika sura ya ubunifu. Nikwambie kitu ambacho ni cha ajabu sana katika nchi hii. Nchi hii imetupa wabunifu kwa kiwango kikubwa sana. Kaka, unaweza ukashangaa sasa hivi kunatokea dhoruba. Nikupe mfano mdogo sana.
Tumepita katika kipindi ni kigumu hapa cha maji, kwamba hatuna uwezo sisi wa kuweka reserve hata ya maji. Maji ya kawaida hatuna uwezo wa kuweka reserve. Okay, mafuta ni ngumu kwamba yanatoka nje, lakini hata maji kuweka reserve tunategemea mto na tunauangalia mpaka unakauka. Unajua ni kwa sababu gani? Wabunifu hawajapewa kipaumbele, na wabunifu ni watu walioletwa duniani hawana elimu ya dunia, wana vipawa vya Mungu vya kuona nini kinatakiwa kifanyike, nini kinakuja mbele. Unaweza ukaona kitu kimoja cha tofauti sana, nitakuelezea pia. Wakati tumepita katika kipindi hapa, kumekuwa na shida ya mvua. Nakwambia ukweli kabisa, ni dhambi kubwa sana. Hata Mungu anatushangaa kupiga magoti kuomba mvua, kwa sababu Mungu alishaweka ufahamu ndani ya watu ambao wanatakiwa wapambanue majira, wajipangilie. China iko katika process ya kutengeneza jua kubwa ambalo linasemekana litawaka mara 5 ya jua hili, na wameshaanza vitendo na wanafanya na watafanikiwa kwa sababu ya eneo lao lile lenye barafu kali. Ushafahamu? Wakati sisi China wanafanya jitihada za kutengeneza jua kubwa, sisi tunapiga magoti na kuvaa magunia tunaomba mvua. Ni kitu kidogo kinashangaza. Ni kwa sababu wabunifu wametupwa, hawapewi kipaumbele. Somalia na Saudi Arabia zote zilikuwa na maeneo yanayofanana, lakini Saudi Arabia waliwatumia wabunifu. Leo nchi ni ya kijani. Somalia bado ni jangwa na vumbi na mifugo inakufa. Kwa hiyo lazima ifike hatua serikali ione. Hatujui kwamba itaona lini, hatujui kwamba itaamka lini, hatujui kwamba itagundua lini, lakini pamoja na mambo yote sisi tutaendelea kusonga mbele. Whatever the case itakavyokuwa, sisi tunasonga mbele. Tumeongea sana, tumepiga kelele sana, tumezungumza mambo mengi sana, lakini hakuna msaada kwa vijana wabunifu walioko nchini. Serikali ina release maelfu ya wanafunzi kila mwaka, lakini mazingira ya wanaenda wapi hakuna. Vijana wale wanarudi, wanatoka chuo wanarudi mtaani. Viwanda kama hivi naweza nikakwambia vya kutengeneza generator na ni compressor hiyo. Hii compressor ni aibu. Hii compressor inauzwa 3,400,000 na 400,000. Ni aibu compressor kuagizwa kutoka Italy, made in Italy. Compressor unaona? Hii ni kitu cha aibu, unaambiwa kimetoka nje. Na kinachowakatisha tamaa, labda niongee hapa kinaganaga. Kitu ambacho kinakatisha tamaa kabisa ni kwa sababu unapotaka kutengeneza kiwanda katika nchi hii ni lazima umtafute mtu mwenye capital. Yule mtu mwenye capital anaamini kwamba ni lazima akanunue mitambo kutoka nje ailete hapa ifanye kiwanda. Kumbe ni vice versa. Na wale wanaokuuzia kiwanda si wajinga sana, wana elimu zao za kuhifadhi vitu vyao. Watakupa kitu ambacho huwezi ukakompiti nao, na watakupa kwa gharama ambayo ni karibia mara 10 ya bei. Kwa hapo ni failure inapoonekana hapo. Mtu anatumia hela nyingi sana kuendesha kiwanda cha misumari. Unaona hiyo kesi ilivyo kubwa, lakini the end of the day mpaka apate faida inachukua miaka 2, 3, 4, 5. Na wakati angetumia wabunifu wange, yani wana simplify kila kitu. Kesi ya wabunifu hapa mnashindwa kuiona, nchi imeshindwa hata kuanzisha competition, mashindano ya wabunifu. Hata leo.
Tuna changamoto nyingi sana kama taifa, na hii tunalipeleka kwa waziri wa viwanda na biashara. Pengine kuna haja ya kuanzisha kitengo maalum kabisa kwa ajili ya ubunifu, innovations and creativity and innovation. Inaweza ikatambulika hivyo. Basi tuangalie namna gani wanaweza wakaweka fungu kwa ajili ya kuweza kuzifadhili hizi kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na wa innovators na watu creatives wa hapa ndani kwetu. Yes, kama jambo la mwisho Bwana Gadius, tuambie tu namna ambavyo unaweza kupatikana na mawasiliano yako, ili kama kuna mtu ana changamoto pia wenye viwanda vya hapa ndani, unaweza ukamtafuta bwana, mambo yakawa mazuri. Karibu sana.
Asante. Sisi tunapatikana kwa namba ile ile ya ofisi ambayo haijawahi kubadilika, ni kwamba ni namba ya Voda ya 0758 96 56 32, 0758 96 56 32. Na nimalizie kwa jambo moja nililisahau. Tunaomba radhi pia kwa ajili ya wateja wetu wengi. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna vijana tunawafundisha kazi, na hata baadhi ya kazi zetu hapa hazikwenda sawa.
Kulikuwa na changamoto, tunaomba radhi kwa jambo hilo, lakini kwa sasa tunaweza kuendelea vizuri na watu wote na tukafanya kazi kubwa na zinazoeleweka. Sina la ziada zaidi ya kwamba uongozi wa serikali utambue lulu zilizopo kwenye nchi hii na sio vinginevyo. Asante sana.
Haya yalikuwa ya kwangu na Bwana Gadius hapa. Tumekuja kutembelea kiwanda hiki kidogo, ni workshop, sehemu ambapo unaweza kufanya kazi zako mbalimbali za kibunifu, sehemu za mafundi, si ndio?
Workshop.
Lakini tumeona changamoto ambayo tayari imekwisha kutatuliwa, kwa hiyo inahitaji tu nguvu zaidi tuweze kuendelea. Jina langu naitwa Chuma Malik Mansur, hii ni Global TV Online. Asante kwa time yako. Karibu tena wakati mwingine.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.